Mwijaku amejibiwa kwa matendo na Rayvanny. Bana, siku ya jana Rayvanny amekuwa na show kubwa sana kule South Sudan na pia Mwijaku masaa machache kabla ya show aliweza kuongea na kusema kwamba Rayvanny hatoweza kujaza huo uwanja wa Juba kule South Sudan kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye aliwahi kujaza huo uwanja. Sasa siku ya leo bwana Mwijaku ameweza kuposti hii posti ambayo ni ya Rayvanny, amerepost na kumpa kongole na shumbe zote kwamba mdogo wangu umeweza. Kwa sababu alisema kwamba hatoweza kujaza huo ukumbi, amini huo uwanja kwa sababu ya ukubwa wa uwanja, lakini kwa shangwe na jinsi ambavyo Rayvanny amejaza huo uwanja, amedhihirisha ukubwa wake na Mwijaku ameweza kumpa kongole bwana na shumbe kwa kuandika maneno haya hapa chini. Na nukuu kama alivyoandika, anasema umenijibu kwa vitendo, hongera, dunia imeona mzee wangu. Akamtagi pale Rayvanny na nini. Sasa hiyo ni habari ambayo imetrend sana na kuanzia siku ya jana usiku na leo asubuhi yeye mwenyewe Rayvanny ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha namna gani ambavyo ukumbi ama huo uwanja wa Juba kule South Sudan ambao ameweza kujaza. Hii ni full house mzee wangu, na mimi Mswahilini nakupa hongera sana Rayvanny kwa kuweza kujaza uwanja wa Juba. Ni uwanja mkubwa sana kiukweli. Sikutarajia kuona kwamba angeweza kujaza uwanja kama huu. Na pia siku ya jana aliweza kufanya sound check na tuliona the way ambavyo uwanja ni mkubwa jamani. Sasa hili swala la kujaza huu uwanja inaonyesha ni dhahiri shairi kwamba wasanii wa kutoka Tanzania wana ukubwa kiasi gani hapa Afrika, kama ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kujaza kumbi mbalimbali kule Ulaya pamoja na Marekani. Bana, hii si mara ya kwanza kwa Rayvanny kuweza kufanya show kubwa kama hii. One of the show ilifanya nchi za nje huko na nini, ilikuwa kubwa sana. Lakini hii ni kubwa sana hapa Afrika na ameendelea kuonesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Kongole ni nyingi sana, ikiwemo msanii Diamond Platnumz ameweza kumpongeza pia vile vile na kumwambia kwamba this is big man Chui, kana kwamba ame appreciate kuona kwamba the way ambavyo Rayvanny ameweza kujaza huo uwanja wa kule Juba nchini South Sudan. Bana, shout out sana kwa Rayvanny na pia vile vile hii inaweka green light kwa wasanii wengine wa Tanzania kuendelea kufanya vizuri zaidi. Watu wanatamani bana kuona Harmonize siku moja akiweza kufanya show kubwa kama hizi na kujaza uwanja kama huu na nini. Tumemiss sana kuona hizi shows kwa Harmonize. Watu wengi wanauliza pia kwamba Harmonize vipi, mbona Harmonize ametulia? Tunamwona tu Harmonize katika shows za CCM, za hapa hapa Bongo, like we don't see Harmonize ana grow up na kufanya show kubwa huko nje, imekuwaje? Nini shida kwa Harmonize? Hata mimi Mswahilini pia nauliza bwana, kama ambavyo wadau wengine wanauliza kwamba kwa nini Harmonize hizi show zimekuwa chache sana na kusema kweli kwa hivi karibuni hatujaona show kubwa ya Harmonize. Mimi nawachieni ninyi Waswahili wenzangu. Mimi naitwa Mswahilini bwana, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.